Uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu, huwezi ukafika mbali hata siku moja.
PTV Tanzania.
PTV Tanzania, au sio? Check it.
Bonge la channel la kijanja. Ha.
PTV Tanzania leo tuko maeneo fulani hivi tukiwa na kijana ambaye ana vitu vingi sana ambavyo vya kutueleza hapa. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii Tanzania na nje ya Tanzania kuhusu mwanamuziki Diamond Platnumz.
Leo yupo na huyu, kesho yupo na vile, kutokana tu ana pesa. Lakini angekuwa ni mtu tu normal, sidhani kama angekuwa anaweza kufanya vitu kama hivi. Unajua, mtu ambaye ana pesa sometimes mara demu huyu, mara demu yule, mara kwa sababu yeye ana doa, afanye ni famous mshikaji, unajua eh? Kwa kama ni famous ana doo, kwa hiyo anaweza kufanya chochote ambacho anajisikia. Kwa upande wangu mimi iko ndio kitu ambacho kinamgea Simba jeuri yani, unajua.
Kitu gani ambacho kimekupoteza wewe uache kumshabikia Diamond Platnumz? Unahisi kuna kitu gani ambacho amekifanya yeye mpaka kimekutokea kukuumiza zaidi na kuwa ni mmoja kati ya mashabiki ambao wanaanza kujitoa mdogo mdogo?
Eh bwana, mimi binafsi behavior. Unajua mshikaji mara unamsikia mwezi huu ana demu huyu, mwezi huu ana demu huyu, si unajua? Juzi juzi tu hapa kwa sister yetu Tanasha, si unaelewa? Tanasha siku mbili tatu na magani vipi? Oh, mara kaachana naye, mara nini, si unajua zile trend mtandaoni. Kwa mimi binafsi nakuwa sipendi vitu kama vile. Mimi napenda mtu ambaye ni fans. Unajua mimi ni fans, unajua? Mimi ni fans, napenda mtu ambaye yuko prouded. Mtu ambaye kidogo anaweza nikasema mbele za watu nikasema mimi hapa ni fans wa Diamond. Kutokana ana sifa nzuri, ana tabia nzuri katika jamii. Lakini leo naambia bwana huyu bwana ana demu huyu, kesho ana demu huyu. Juzi juzi hapo wenyewe unaelewa kachana na Tanasha. Kwa ni kitu ambacho mimi binafsi yani sikipendelei. Sipendezwi na tabia hiyo.
Lakini mwanamuziki ambaye huwa mara nyingi sana anapoingia kwenye mahusiano, sasa imeonekana kuwa na Zari baada ya kujifungua tu mtoto wa pili wakaachana, amekuwa na Hamisa Mobetto mtoto walipojifungua mtoto wakaachana, na sasa hivi yuko na Tanasha, na pia sasa hivi mtoto akiwa bado mdogo kabisa wanasemekana kuwa wametengana. Au tuweke wazi kama shabiki ambao unasema ulikuwahi kumshabikia Diamond Platnumz lakini sasa hivi unajikataa taratibu taratibu. Unahisi kuna kitu gani anakifanya hapa Simba?
Unajua sometimes hata mtoto anahitaji malezi ya baba na mama. Umeona? Lakini kila siku zinavyoenda, unakumbuka hata Zari kipindi Mondi yuko na Zari. Hawakulea wale watoto wao mpaka wame grow up. Umeona? Bado watoto wapo katika single parents. Na hata huyu mtu ambaye yuko ambaye amezaa naye sasa na Tanasha, the same, mtoto anakuwa katika mazingira nini? Ya single parents. Na mazingira ya single parents mtoto anakuwa yuko strong. Mtoto anahitaji malezi ya baba na mama, lakini muuni anazingua kama hivyo. Ukishamzalia mtoto anakucancel na magani vipi? Kwa hiyo kwa message anakuwa anazingua, yani I sound kuwa kitu kizuri kwa mtu ambaye ni star. Unajua mtu kama Mondi kuna watu nyuma yake ambao tunamwangalia. Mtu anaweza kwambia mimi nataka niwe kama Diamond bwana, mimi nataka niwe kama lakini sasa kuna vitu ambavyo mtu ambaye anampenda kweli Diamond hawezi akavifanya, even if ni role model wa watu wengi sana. Unajua ukiwa role model kila mtu anakuwa anakuangalia, unakuwa na watu wengi nyuma yako ambao wanakuangalia, lakini kuna vitu unakuwa unazingua, yani kama hicho. Single parents inauma. Kuna watu ambao sasa hivi akiangalia no matter yani wewe babako ni star, no matter wewe ni nani, lakini single parents inauma. Ndio kama hivyo sasa hivi mtoto babake peke yake, mamake peke yake, ya hivyo yani naboa.
Wewe katika watu ambao ametengana nao katika mahusiano, wewe ni mtu gani ambaye alitengana naye kakuuma sana kwa da hapa kweli jamaa amezingua kinoma?
Eh bana, mi binafsi kitu ambacho yani kitu kinaniuma sana Mondi kuachana na Tanasha. Unajua wali make collaboration fulani hivi. Kama unakumbuka walitoa ngoma juzi juzi. Ni moja ngoma ambayo hit song sana. Hapa mtaani kote ilichafua, yani ilichafua, unajua kila mtu nini anaisikiliza. Unajua ni ngoma ambayo ilikuwa iko trend. Alafu mchumba mbona anakuwa proud sana mtandaoni. Kumbuka kipindi kile Mondi yuko na Zari, mara sijui hawa timu Zari, hawa timu Mondi, hawa sijui timu Wema. Ukiingia Instagram hawa sijui wanamponda Wema, sijui unajua zile. Lakini Tanasha kwa mchumba ametulia. Unajua mchumba yuko mtandaoni sana, mchumba yuko on form, mchumba anafanya vitu on point sana. Kwa hiyo for my side mimi imeniuma sana Mondi baada ya kuachana na Tanasha. Yaani sikupenda, yani sijapenda ile Mondi kuachana na Tanasha kwa sababu ni mmoja wa mchumba ambaye alikuwa yuko fresh, unajua? Mchumba ambaye yuko on form, mchumba yuko point sana yani, unajua? Kwa hiyo mimi kwa upande wangu yani ile Mondi kitu kukutana na Tanasha hajafanya fair. Yani haiko fair. Umeona? Kwa sababu Tanasha alikuwa ni mchumba ambaye ametulia yani overall unaweza kusema mchumba ambaye ametulia, hayuko mitandaoni sana, japokuwa ni star. Ama mtu ambaye unajua Tanasha so ni star. Alikuwa ni star, lakini alikuwa arise kwenye mitandao mara kwa mara, mara ambaye sijui Zari kwa sehemu fulani, sijui nani before kwa sijui Wema, sijui wapi, sijui unajua, lakini Tanasha alikuwa ametulia. Alikuwa ni mchumba ambaye mi binafsi ni fans wa Mondi, pia nikawa na fans sana wa Tanasha, lakini hii break up ya Tanasha na Mondi Kwa side yani imeniumiza sana mzee.
Watu wanasema baadhi ya vitu ambavyo vimemfanya mshikaji aondoke ni kwamba inasemekana, lakini ni kwamba jamaa hataki Tanasha aimbe mziki. Ni kwamba anaona kama akiimba mziki atadandiwa hivi na wazee ambao wako juu zaidi yake. Umeona wazee watamlukia juu kwa juu. Wewe unahisi ina ukweli gani kwa Diamond hataki Tanasha aimbe mziki sababu anaona kama wauni watamlukia hivi kwenye mashow nini, atakuwa anaenda peke yake kwenye mashow manini?
Bana, binafsi mimi sitaki ni support au nisitaki ni agree au ni disagree hiyo issue. Ngoja nikugie mfano mmoja. Najua dunia inamjua Jay-Z, inamjua Beyonce. Wanataka kuniambia yani Jay-Z leo aseme bana Beyonce stop, it is enough kwa sababu wewe ni star. Eti usifanye mziki kwa sababu utakuja kudunia labda na watu fulani. No, it's not a matter. Unajua kama una ile progress ya Kiafrika ukisema eti ata perform then atadaniwa watu wengine, no, sio kweli. Ile ni kazi, na hata yeye Mondi kwa Jay International singekuwa kwa ni Nigerians kwa jana kufanya collab nje South Africa, sio Australia. Kwa Jay International sio Nigerians. Kwanza ana moyo. Wanataka kuniambia kwa mpendi Mondi? Sio kweli. Unajua yeye anasema hii hapa ni nini? Hii ni kazi. Unajua muda wa kazi tunapiga kazi. Muda wa mambo mengine, mambo mengine. Kwa hiyo mimi sitaki kuamini kama kweli ni chanzo cha Mondi kusema bana naachana na Tanasha kwa sababu akiwa famous ataendelea na watu wengine. Sio kweli. Kwa sababu ile pale ni kazi kama kazi nyingine. Unajua Tanasha anajua hapa mzazi mwenzangu, kwa hiyo tutapiga kazi na mambo mengine anafanyaje? Ataendelea. Kwa hiyo mimi sitaki kuamini kwa hiyo ni sababu kuu imefanya Mondi amwache Tanasha. Labda kulikuwa kuna something behind ambacho sisi mafans wa nje tufanyeje? Hatukijui, unajua? Labda hiyo achukua kama reasons tu kwa bana nitamwacha Tanasha kwa sababu anapiga mziki. Kwa hiyo sababu ya kuacha mimi nitarise na kusema bana sikutaka huyu afanye kazi. Kwa hiyo naachana naye kwa sababu 1 2 3. Kwa hiyo ndio hivyo mzee.
Wakenya sasa hivi wanakuambia Diamond usikanyage Kenya kwa sababu umeachana na ndugu yao. Wanakuambia usikanyage Kenya, ukikanyaga wanaweza kumfanya kitu chochote kibaya hivi. Na wengine wanakuambia kabisa yaani usiguse kabisa huko. Unahisi kwa nini Wakenya wanaongea maneno haya sasa hivi?
Bwana, kwanza ukirudi sisi na Wakenya, sisi ni mashemeji. Unajua inawezekana toka huko nyuma sisi ni mashemeji. Sio kwenye soka, sio kwenye mziki, sio kwenye kila kitu. Sisi ni mashemeji, unajua eh? Yaani sisi ni mashemeji hivyo. Yeah, mimi kwa upande wangu naweza kusema wao wanasema hivyo kwa sababu labda imewauma, unajua? Kwa sababu walipenda collaboration Tanzania na Kenya, walipenda yale mahusiano. Kwa kweli East Africa ilikuwa ni mahusiano fulani hivi, yalikuwa wako prouded sana. Kama unakumbuka hata kwenye turudi kwenye mpira, kwenye kombe la AFCON watu walikuwa wanaangalia ile Mondi ya Tanasha nini vibe nini. Ilikuwa kidogo inatengeneza kitu kizuri. Lakini hizo story ya kusema sijui sikanyage Kenya sijui nini, no, so hakuna. Tunakumbuka King Kiba naye alioa huko. Mpaka sasa hivi tunaongea nayo Dimpoz akawekeza huko, sijui akina Ben Paul amewekeza huko, sijui akina nani, unajua? Kwa hizo ni story tu, wata panic then wata cool down, maisha yataendelea.
Watu wanakimbilia huko, lakini mwisho wa siku ni kwamba mambo hayawi ndivyo, yanakuwa ndivyo sivyo. Hapo umemtaja King Kiba na pia umemtaja Ben Paul. Ben Paul ni watu ambao pia wana wapenzi wa Kenya, lakini vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi ni kwamba Ben Paul mahusiano yake na yule Mkenya wake kama sasa hivi yako sawa hivi. Na watu nao wanaongea chini kwa chini kwa King Kiba na mtu wake sasa hivi kama wako sawa. Na hisi kwa nini mabro ambao wanatokea TZ wakienda kule huwa hawadumu sana na wasichana ambao wanatokea kule. Watu wengine wanaongea kuwa wasichana wa Kenya wanapenda sana pesa. Unahisi kuna ukweli wowote kuwa wasichana wa Kenya wanapenda sana pesa ama ni aje?
Bwana, hapo sasa nikasupport kwa sababu mimi sijakuwa na mahusiano na mtu wa Kenya. Ila from my side sometimes kuna muda inabidi ufike sasa ukubali kitu cha ndani, unajua eh? Yeah, kama unaona Ben Paul alikuwa na mchumba huko then ndio hivyo wanasema soon ana break up, si nani ana break up, si nani ana break up. Yeah, sometimes unaweza kusema labda sisi tuko tofauti na wao. Ya. Unajua? Huwezi kujua labda kuna vitu tofautiana na magani vipi kwenye show, unajua hivyo yani.
Unajua Wakenya wanakuwaga wana hizi vitu kama ujanja ujanja. Unajua wao wana kitu wanaona kuwa kama wametuzidi sana wa TZ kupitia kwenye ufikiriaji, yani unaweza kusema ile akili ile. Kwa hiyo ndio maana mabrother wanakuwa kama wanawastuka wanawatema haraka. Kumbe huyu jamaa alikuja kwa nia ya kutengeneza pesa, sio kwa nia ya kunipenda mimi. Na ndio maana watu wengine wanasema kuwa ni kitu ambacho kimemfanya Diamond Platnumz kukimbia kwa Tanasha, kutokana na Tanasha kama mtu ambaye alitengenezwa kuja huku kutengeneza pesa ama kutengeneza umaarufu ili mradi baadaye akatengeneze pesa. Wewe unaweza hichi kuna kitu chochote ambacho unaweza ukazungumzia kuwa kuna ukweli wote ndani yake?
Unajua kama wao wana evidence tunaweza kusema ndio. Inawezekana ni kweli kwa sababu sio kitu rahisi watu wawili, watatu na wanne kuzungumzia kitu kimoja. Labda inawezekana ni kweli ni kitu ambacho kipo, unajua. Inawezekana labda kweli wako after money, Mimi na wewe hatujui.
Unakumbuka kipindi Diamond anaachana na Zari anaenda kwa Tanasha, Wakenya walisema kuwa Diamond sasa ulipita kwa wanawake wengi sana, lakini hapa kwa Tanasha anakuja kukupurusa mali zako zote. Wakenya walikuwa wakizungumza hiyo issue. Wewe kwa upande wako unazohisi kwa nini walikuwa wakiongea hivyo?
Labda naweza kusema wao wa Kenya labda wanaamini wao ni wako better than sisi hapa. Lakini kuna muda bidi ufikirie kwa sisi ndio zinavyozidi kwenda ndio mtu azidi kufanyaje ku grow up. Pengine wao wanaamini ni wajanja kwenye hizo sijui kuchukua hela sijui nini, lakini wanasahau kwa sisi pia tunakuwa kimawazo. Labda inawezekana kweli ni sababu mojawapo ya Mondi kuachana na Tanasha, ila mimi sidhani kama kweli kama Tanasha alikuwa na uwezo wa kuchukua hela za Mondi zote. Huo ni uongo. Sitaki kuamini kama Tanasha alikuwa na uwezo wa kumfilisi Mondi totally. Ah, no, mimi sasa nikawa upande wake. Na kusema eti ni kweli alikuwa ana uwezo wa kumfilisi Mondi hela zote. Sio kweli mzee. Kwa mimi sitaki kusupport hiyo kitu ese.
Kwa hiyo hapo hutaki kutia neno hapo kama kuna Uone kabla zako kwa amekwepa kuona kwa huyu mdada mbona kama mjanja sana hivi.
Hamna, sitaki kusupport hapo. Hawezi kumfilisi Simba mzee, ameinvest. Simona juzi anatoka kushuka kwa point nini? Kwa mzee ameinvest, serious ameinvest. Na sio hizi kusema
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
PTV Tanzania.
PTV Tanzania, au sio? Check it.
Bonge la channel la kijanja. Ha.
PTV Tanzania Online.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Don't miss to subscribe PTV Tanzania Online.